Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM double free.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana.
Hatimaye aliyekuwa CEO wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa alikabidhi ofisi na nyaraka muhimu za klabu hiyo. Kabla ya kukabidhi nyaraka, waajiri wake wa zamani, mshauri mkuu wa mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ndugu Crescentius Magori alisema Senzo tangu atangaze kujiuzulu alikuwa hapatikani hewani, kwa maana kwamba simu zake zote za mkononi zilikuwa zimezimwa. Hivyo kupitia taarifa hiyo, Magori alimtaka Senzo kwenda kukabidhi ofisi kama utaratibu wa kazi ulivyo sehemu yoyote ambayo mtu anakuwa ameajiriwa. Mmoja wa wajumbe bodi ya wakurugenzi alizungumza na kusema kwamba katika siku ya Agosti 11 bosi huyo alitinga ofisini hapo na kukabidhi kila kitu kilichokuwa kinahusika. Jana akizungumza alisema alikabidhi ofisi kama utaratibu ulivyo wa kazi, na ni kweli hakupatikana hewani, alikuja tu kwa kushtukiza. Kikubwa hilo kukabidhi, ila maisha mengine yaendelee, amesema. Kuhusu mbadala wake, kigogo huyo amesema kuna kikao kinaendelea leo ambacho anajadili nani atakaimu kwa wakati huu, huku mchakato mwingine wa kutangaza ajira ukifuata hapo baadaye. Nafasi ya CEO ni ya kuajiriwa, hivyo taratibu zote za ajira zinapaswa kufuatwa. Ni lazima kutuliza akili kufanya hivyo, lakini mtu wa kukaimu atapatikana na huenda akatangazwa hata leo hii, alisema bosi huyo. Imeelezwa kwamba mtu atakayepatikana kukaimu nafasi hiyo kutoka ndani ya kikao hicho hapaswi kutoka kwenye bodi ya wakurugenzi, kwa maana kuwa asiwe mjumbe wa bodi hiyo, ambapo Magori ni miongoni mwa wanaotajwa kukaimu kiti hicho cha Senzo Mazingisa ambaye alikuwa ni CEO wa klabu soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini pia kama inavyofahamika, Yanga imeipa mshtuko mkubwa na taharuki Simba mara baada ya kumchukua aliyekuwa mtendaji mkuu Senzo Mazingisa, raia wa Afrika Kusini. Mazingisa ambaye ni miongoni mwa wabobezi katika uongozi wa mpira wa miguu alijiunga na Yanga mara baada ya kuitumikia Simba kwa takribani siku 338 tangu alipotambulishwa Septemba 7 mwaka 2019. Katika kipindi chote ambacho ameitumikia Simba, yapo mazuri na upungufu ambao umetokea chini ya usimamizi wake ndani ya Simba. Ifuatayo ni tathmini ya kile kilichofanywa na Senzo kwa muda wote ambao alitumika katika klabu ya soka ya Simba. Kwanza ni mfumo wa habari. Moja kati ya matatizo yamekuwa yakikabili soka la Tanzania kwa muda mrefu ni kukosekana kwa utaratibu mzuri wa kupasha habari. Kumekuwa hakuna mtiririko mzuri wa utoaji taarifa, jambo ambalo husababisha kuwepo na tofauti ya kitaarifa kutoka kwa baadhi ya viongozi ndani ya klabu. Lakini pia usimamizi mzuri wa fedha. Senzo alisimamia vyema matumizi ya klabu ya Simba kwa kupunguza ama kuondoa matumizi yasiyo ya lazima klabuni. Badala ya kukaa kambi hotelini kama ilivyokuwa awali, chini ya Senzo iliachana na utaratibu huo na kukodi hostel za kisasa ambazo wachezaji na benchi la ufundi wote wanaishi, jambo lililosaidia kuzuia upotevu mkubwa wa fedha. Lakini pia nidhamu na uwajibikaji. Senzo alisimamia vyema sekretarieti ya Simba kutekeleza majukumu na shughuli za kila siku za club. Alihakikisha kuwa club inatekeleza vyema majukumu pasipo kuingilia nyingine na pia kujenga uhusiano bora na maofisa wote walio chini yake. Lakini pia usajili, Senzo alihakikisha kwamba Simba inafanya vizuri kwenye dirisha la usajili, lakini pia kwenye kuhakikisha wanafanya usajili kiuweledi na kutoa mikataba ya muda mrefu, ikiwemo mkataba wa Luis Jose Miquissone ambao alipewa zaidi ya mkataba wa miaka 3. Lakini pia sehemu ambayo alikosea, ipo mipango ya muda mfupi na mrefu ambayo aliahidi ataifanyia kazi mara baada ya kupata ajira kuwa mtendaji mkuu wa Simba, na pengine klabu hiyo ilitegemea kuona akileta maendeleo. Kwenye soka la vijana ni moja kati ya maeneo ambayo Senzo aliahidi kuyafanyia kazi ndani ya uongozi wake na kuimarisha soka la vijana, na aliahidi kuweza kuboresha mifumo ya kuleta vijana wengi kwenye mfumo kuanzia miaka 20, 17 na 15, lakini paka anaachia ngazi hakuweza kufanikiwa kwenye masuala hayo. Pengine ni muda mfupi ambao ameweza kuitumikia Simba.
Lakini eneo lingine ambalo ameonekana kukwama ni vyanzo vya mapato, na Senzo aliahidi kwamba atahakikisha klabu hiyo inapanua wigo wa udhamini na kuongeza vyanzo zaidi vya mapato ukiondoa vile alivyovikuta. Hata hivyo hilo halijatimia na Simba bado imeendelea kubaki na vyanzo vile vile vya mapato kutoka kampuni za SportPesa, Mohammed Enterprises Limited, Uhi Sports pamoja na Azam TV. Lakini pia kwenye suala la kimataifa Senzo aliaga mapema katika mashindano ya baada ya kumalizika kwa mashindano msimu huu, lakini pia hajaweza kwenda na Simba kwenye michuano ya kimataifa na hivyo kuongoza katika michuano tu ya ndani na bila kuona timu ikiweza kwenda kwenye michuano kimataifa. Hili ndio sakata la Senzo Mazingisa ambaye sasa rasmi baada ya kukabidhi ofisi sio tena ahusiki tena na klabu ya soka ya Simba, na imetajwa kwamba Crescentius Magori ndiye ambaye ataweza kukaimu nafasi yake katika kipindi ambacho Simba watatangaza ajira ya kutafuta CEO mwingine. Lakini pia kwenye maoni mbalimbali ambayo Magori aliweza kuyatoa kwamba Simba sasa hivi watakuwa makini katika kuhakikisha kwamba wanatafuta mtu mwingine ambaye atakuja kukaimu nafasi yake. Lakini pia ameweza kuweka wazi kwamba swala la Senzo limewafundisha mambo mengi. Unaweza kuleta mtu ambaye anatoka upande ambao sio ni wa wapinzani wenu na akaweza kuja kuivuruga klabu. Sakata la Simba na Senzo limeweza kuibua mambo mengi sana kutokana na uweledi ambao Senzo yuko nao, kwanza kuacha kazi kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, kutangaza kujiuzulu bila kuandika barua, lakini pia ikawashtusha zaidi viongozi mara baada ya kuonekana akisaini mkataba wa kuitumikia Dar es Salaam Young Africans dakika chache tu mara baada ya kutangaza kuwa amejiuzulu. Kwa hiyo imeonekana sio professional, lakini pia unaweza kuajiri mtu ambaye ametoka nje ya nchi, lakini baadaye akaja akarubuniwa na wapinzani wenu na akaweza kuchukuliwa hivyo. Kwa hiyo ameweka wazi kwamba watatafuta mtu mwingine ambaye pengine atakuwa ana vinasaba vya klabu ya soka ya Simba ili kuweza kuepusha migongano ya kimaslahi kama hii ambayo imeweza kutokea hivi karibuni. Kwa hiyo ndo swala ambalo alilizungumza Crescentius Magori mara baada ya kukabidhiana ofisi na Senzo Mazingisa, lakini pia amekabidhi gari aina ya Mercedes Benz ambayo Simba walimpatia kwa ajili ya kutumia kama usafiri katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo makabidhiano yamekamilika kwenye pande zote, Senzo akikabidhi kila ambacho Simba walikuwa wamempatia, lakini pia ofisi kwenye taratibu zake kama mwajiriwa wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini mwisho ni gari hii ambayo unaishuhudia aina ya Mercedes Benz C250 ambayo ameikabidhi katika uongozi wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kila laheri Simba katika mchakato mwingine wa kumtafuta CEO, lakini pia katika ule mchakato wa kutafuta yule ambaye atakaimu nafasi yake katika kipindi hichi ambacho bado wanatangaza ajira ya kutafuta CEO mwingine ndani ya kikosi cha Simba. Nipe mawazo yako, nipe comment yako kuhusiana na sakata hili la Senzo kukabidhi ofisi ndani ya kikosi cha Simba. Unahisi Simba watafute CEO mwingine kutoka nje ya nchi ama atafutwe mtu ambaye ni mwanachama ndani ya Simba ili asiweze kutokea kama haya ya kurubuniwa na klabu nyingine?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.